Kamati ya wahudumu ya mahakama wa mazingira na ardhi yazuru msitu wa Arabuko-Sokoke katika kaunti ya Kilifi. Ikiongozwa na hakimu mwandamizi wa Malindi, Ivy Wasike, kamati hiyo ilisikitishwa na uharibifu uliosababishwa na uchomaji wa makaa, uchongaji wa vinyago na uwindaji haramu.
Lakini wana
Hakimu Ivy Wasike alisema ingawa msitu huo unaonekana kuwa sawa kutoka mbali, unapoingia ndani unashuhudia jinsi wananchi walivyosababisha madhara makubwa.
The outside, the forest looks like it is intact, but when you go in, that is when you realize that there are areas where actually the trees have been felled.
Hakimu huyo ambaye pia ni katibu wa kamati wa wahudumu wa mahakama ya mazingira na ardhi eneo hilo, alisema uwindaji haramu wa wanyamapori kama digidigi na aina tofauti ya ndege wa mwituni umesababisha kupungua kwa wanyama hao maalum.
In Kilifi County, there is a lot of hunting for game meat, especially the dik-diks and what they call the bustard birds. They are always snaring them, and it is quite serious because even from the KWS, the population of the dik-diks has really gone down.
Naye mtunza mazingira anayehudumia msitu wa Arabuko-Sokoke, Mulati Ochieng, alisema shirika lake linafanya kazi na taasisi za serikali katika kutunza na kuhifadhi msitu huo.
The government doesn't have enough resources to successfully protect the forest. So we support them. We give them financial support. We give them equipment.
Jimmy Ponda ambaye ni naibu wa mwenyekiti katika chama cha jamii ya kutunza msitu huo, alitoa wito kwa wananchi wanaoishi karibu na msitu huo waunge mkono juhudi za serikali za kulinda rasilimali hiyo muhimu.
Mimi nawahimiza wanajamii kwamba wazidi kujiunga kwenye chama ili wajiingize katika zile user groups ambazo zimeruhusiwa kiserikali hapa msituni, ndio waweze kunufaika. Na wakiwa wananufaika kule, hiyo ni ishara kwamba watakuwa msitu wanautunza, kisha huku nako ni moja kwa moja pande nyingine watakuwa wananufaika.
Aliwahimiza wakazi wa eneo hilo wajisajili kwa wingi na chama hicho ili kujiunga na wenzao katika kuhifadhi msitu huo.
Himiza jamii kwamba tupande miti kwa wingi ili tuzidi kukabiliana na hii hali yenye imetokea kwa sasa.
Uhusiano mwema na jamii taji.
Eunice Cheruiyot, Undugu TV.